Habari mwanafunzi wangu, mimi hapa ni babu yako na ni Babu Bidabida. Napenda kitu kimoja. Kwanza leo napenda tupige stori kuhusiana na kiumbe. Nahitaji tubadilishane mawili matatu ambayo kuhusiana na jini, si ndio? Kwanza kitu kinachoitwa jini. Jini ni kitu ambacho tofauti mimi na wewe. Tofauti mimi na wewe. Jini ni kiumbe ambaye kwanza mwenye maarifa makubwa, lakini ni kiumbe mtambuzi, ila jini ni dhaifu sana kwa binadamu. Si unalifahamu? Binadamu ni atabaki kuwa binadamu na jini atabaki kuwa jini. Nieleweke hapa. Mfano mfupi, kuna methali moja inasema mahalifa wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Correct? Sasa jini unawaweza kuwaweka hata 1000 kukaa sehemu hii moja. Wewe unaonaje? We ni mjuaji alafu ukae na mjuaji mwenzio, kuna kitu hapo? Hakuna kitu, kwa sababu kila mmoja ataleta ujuaji wake. Kwa hiyo na wewe binadamu jinsi unavyoishi ndivyo jini anavyoishi hivyo hivyo, ila utofauti wake kwenye kula, utofauti wake kwenye masuala mengine ya utembezi. Jini ana uwezo kutoka hapa mpaka Zanzibar kwa sekunde, ila wewe kutoka hapa mpaka Zanzibar lazima utumie asbabi, aidha masaa 2, masaa 3 au dakika 40, si ndio? Sasa basi, jini ana uwezo wa kula lakini kwa kupitia hisia na moshi, upepo yani. Wewe unakula kwa kupitia kinywa, lazima ufunyate, usate ule, aidha kama ni mgonjwa ndio anapitishiwa mirija katika pua, si ndio? Sasa basi jini pia anapumua kama wewe, lakini upumuaji wake ni mara 10 ya sisi tunavyopumua. Unanielewa hapo sijui? Sasa basi jini namna ya kuweza kumuoperate, una uwezo wa kumudu kumwendesha wewe pasipokuwa na shaka yoyote, kikubwa ukifata masharti. Mfano, nitolee mfano wa kitu gani? Mfano wa simu. Wewe una simu yako hiyo, lakini hiyo simu umo ndani una application mbalimbali. Mfano Instagram unayo, Facebook unayo, Twitter ambayo sasa hivi inaitwa X unayo, lakini TikTok unayo, lakini pia vile vile Telegram unayo, WhatsApp unayo, Imo unayo. Application zote unazo, lakini umeona namna ya kuziendesha? Huwezi zote kuziendesha kwa wakati mmoja, si unanielewa? Lazima kila moja ufate sharti zake namna inavyohitajika kuendeshwa. Na jini pia ni hivyo hivyo, unaweza wote kuwaweka kwenye sehemu moja the same, lakini kila mmoja akawa na taratibu zake. Huyu anatumia ubani, huyu anatumia udi, huyu anatumia damu, huyu anatumia nini. Kwa kila mmoja ana namna yake ya kuendesha. Kwa hiyo leo tupo kwa ajili ya kujadili kiumbe, na ndio maana mimi nimeamua kutoa ofa. Haijalishi unahitaji kiumbe mzuri, haijalishi unahitaji kiumbe mbaya, ni the same ambayo wewe namna gani ulivyojikita kwenye mafanikio, si ndio? Mfano mfupi, kuna kiumbe ambaye yeye ana sharti moja tu, ili moja tu ndo sharti kubwa. Sharti lake ifikapo saa 12 jioni ya siku ya Alhamisi mpaka kufikia saa 12 asubuhi wa siku ya Ijumaa, huruhusiwi kufanya mapenzi hata na mkeo, hata kwa bahati mbaya. Ukiliweza sharti hili, umemuweza kwa 100%. Sharti lake lingine, usaidie yatima, wajane na watu wasiojiweza, pia vile vile hata wazee, yani watu wazima. Sasa jambo hili ni gumu, sio kikubwa hata kidogo, ambacho wewe unachopaswa kukisaidia kutoa, unatoa. Hususan sisi hapa tunakuwa na machenji chenji mfukoni. Sasa kwa nini usimbwagie yatima, usimbwagie mtu asiyejiweza? Unaambiwa mkono ukiingia ukitoka, hiyo iliyotoka usiichambue, mpe. Sasa mtu una hela, umefanya nini, umepata mafanikio, kwa nini usisaidie yatima? Je, mambo haya yatakusababisha kukupeleka motoni? Alafu pia kiumbe mwenyewe chakula chake ni udi au ubani. Sasa kwa nini unakosa Ule mustakabali wa kumiliki kiumbe. Achana na mambo ambayo finyu. Mafanikio yanahitaji asbabi, na ndio maana Mungu hakuumba pesa, lakini alimpa mwanadamu maarifa, ili mradi maarifa hayo yaweze kusaidia sisi kwa sisi. Pesa imetengenezwa na binadamu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu ili atujalie riziki. Unanielewa? Na riziki sio inayoombwa ni pesa, uhai ni riziki. Mafanikio pia ndio hayo ni riziki. Watoto ni riziki. Ndoa ni riziki. Sasa kwa nini tunakosa vitu hivi vidogo vidogo ambavyo vya kidunia Allah ambavyo amevileta ili tuweze kuvimiliki? Kaa na mindset yako, jadili, fikiri, alafu badala ya hapo mchague kiumbe wako unayemtaka. Njoo kwangu kwenye ofa yangu mimi, ofa hiyo ukiwa ulichokuwa nacho nitakupa. Mfano natolea tena leo, si unamjua Humu Hulmu Lujurut, gharama zake si unazifahamu? Mfano gharama zake ni 2,500,000, si ndio? Sasa imekuwaje leo kwenye ofa mimi nimekupa kwa gharama shilingi 500,000, nimekupa kwenye gharama shilingi 1,000,000, nimekupa kwenye gharama shilingi, yani natolea tu mfano, lakini ulichokuwa nacho hicho ulichokuwa nacho kisiwe kidogo wala kisiwe kikubwa, kiwe size ambayo wewe unayoona kwamba hii mimi ninayo na waitu yangu nilikuwa nataka babu anipe kiumbe fulani, lakini kwa vile gharama zilikuwa ni kubwa nikashindwa kuzihendo, lakini hii ofa siwezi nikaikosa. Alafu sasa uzuri, hii ofa inakaribia kuisha. Sasa inakuwaje ikupite wewe alafu huna mafanikio? Mafanikio yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna kitu kinachoitwa sababu. Hatuabudu majini, hatuabudu mizimu, hatuabudu visoke, vinyankela, tunguli, wala chochote kile, wala miti, wanyama, wadudu, hatuwaabudu. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, nini asababu ya mafanikio? Ndio maana kuna kitu kinachoitwa kazi, kuna kitu kinachoitwa kujishughulisha. Naongea na watu wazima, naongea kiutu uzima, nahitaji unielewe. Anda 18 mimi siwataki hapa, kwa sababu mtanipasua vichwa. Sawa? Na muhitaji mtu mzima, maana kuna wenda wazimu pia wamezeeka, siwataki hapa. Namtaka mtu aliyekuwa na akili timamu, aliyetimia na anaelewa nini ninachomaanisha na nini ninachoongea. Unanielewa? Nikutolee tu mfano. Umeamka asubuhi, upo katika nyumba ya kupanga, gari lako limezima, alafu jirani yako ana gari, gari lako limenyonya betri, ulisahau kufunga mlango vizuri, limenyonya betri lote, unapiga starter ti, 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 haiwaki. Utafanya nini? Tumwombe Mungu basi liwake. Mwenyezi Mungu nijalie mimi ili gari liwake sasa hivi hapa. Anaweza kutenda maajabu hayo, lakini kikawaida si lazima utamkodolea macho jirani kwamba jirani yangu yule nataka ni boost au anipe betri mimi ni boost, si ndio? Hiyo ndo sababu sasa ya gari yako kuwaka. Unataka mafanikio, ufanye kazi, mtoto wa kiume, mafanikio utapata wapi? Wewe mtoto wa kike ujishughulishe, utapata wapi mafanikio? Sasa lazima tujishughulishe, lazima tufanye vitu vya msingi. Tupo hapa kutafuta booster ya mafanikio. Tunafanya kazi, hatukatai, lakini mbona pesa zinapita? Nijitolee mfano, labda mimi leo hii mimi ni mwajiliwa wa serikali, si ndio? Mfano lakini jamani, nalipwa labda mshahara wangu kwa mwezi labda tuchukulie 2,500,000, si ndio? Lakini nimepanga, nina familia nasomesha, alafu kuna mahitaji ya kula. Hivi unadhani hii pesa itakidhi? Alafu kwenye familia tuko karibuni 9, alafu mimi ndo nimetoboa, yani mimi ndo nimeajiriwa, wenzangu wote hawajaajiriwa. Hivi unadhani hilo waso lake itakuwa? Kila ikifika tarehe 22 kuanzia hapo kwenda mbele tunaanza, halo bwana babu, unajua simu nyingi na utashindwa, kwa sababu wengine sisi roho zetu ni za kutoa, hatuwezi roho mbaya ambayo wewe uliokuwa nayo hatuna. Kwa hiyo lazima tutoe, lazima tusaidie ndugu, lazima tusaidie jamaa zetu.
Mafanikio yetu yapo katika nyayo za ndugu zetu na jamaa zetu. Saidia sana ndugu zako, utakuta mafanikio makubwa. Achana na hayo mambo mengine. Kwa hiyo sasa inahitaji booster ili ya kutusaidia biliani kubwa kabisa, ili mradi ya kutusaidia sisi kuendana na wakati. Mindset yako nahitaji iwe na akili. Hichi ninachokiongea nahitaji kiingie, kisipite kipite kiondoke. Hapana, nahitaji kipite kikae huko, kisitoke. Utanielewa babu anamaanisha nini. Nimebakiwa na muda mchache sana, ofa yangu iishe, na ofa ikiisha sihitaji tena, gharama zetu zinarudi pale pale. Ya sasa changamkia fursa. Alafu pia nikusanue kitu kingine. Mimi nimefungua YouTube channel mpya ambayo YouTube hiyo inaitwa Babu Bidabida namba 3 ya Tarakimu Online TV. Unakosaje kwa mfano wewe kuihudumia hiyo channel? Unakosaje kwa mfano kuja? Hebu njoo bwana tupige story mbili tatu. Njoo mwanafunzi wangu huko. Ni follow Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Imo, kote natumia Babu Bidabida. TikTok natumia mganga_bisho au Babu Bidabida. Bida the Boss, ingia huko uone biashara zangu mbalimbali ninazoshughulika nazo mjini hapa. Karibu sana nikuhudumie. Alafu namba zangu za simu ni zile zile, hazikubadilika mimi, ambazo kama uko nje ya nchi utaanza na jumlisha 255 765 45 89 10. Lakini kama uko ndani ya nchi utaweka tu 0765 45 89 10. Alafu namba za sekretari wangu ni zile zile jamani, namba za ofisi ni jumlisha, kama upo nchi za nje jumlisha 255 718 94 66 68. Kama upo ndani ya Tanzania haina ulazima kuweka hivyo, utaweka tu 0718 94 66 68. Haya ya nini ya kukose haya? Karibuni sana, nikuhudumie, niwahudumie. Asanteni sana. Alafu tupo kila siku asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka usiku tupo. Wasiliana na mimi, tunafanya delivered kote. Yani ikitokea unahitaji pete tutakufanyia delivered kokote pale ulipo wewe duniani. Karibu.